Kwa sababu saa nyingine mtu utamuona anakwambia niko pamoja na wewe, lakini yuko pamoja na wewe kwa maslaha ambayo yeye anataka kwako. Ana maslaha anataka kwako. Kama yale maslaha yataisha, basi ile maiya itaondoka. Wewe unaona unapendwa, kumbe watu hawakupendi wewe, wanapenda pesa zako. Hebu kosa pesa uangalie ile maiya iko wapi. Kila mmoja yuenda zake. Kwa hivyo watu walikuwa wanakupenda, watu walikuwa wanakusifu, watu walikuwa wanakushabikia, watu walikuwa wanakuenzi, lakini si kwa sababu ya kukupenda, ni kwa sababu ya ile pesa yako ambayo uliyokuwa nayo. Kwa hivyo ile ni maiya muakkata, siku pesa zikiondoka, walmaiyatu tazul, na maiya pia inaondoka, kwa sababu hapo ni maiya ya maslaha. Hakuna maiya ambayo kwamba iko ila ni maslaha. Haya ndio maiya ya binadamu. Lakini maiyatullah ni maiya ambayo kwamba unapotimiza sharti zake, unapotimiza mambo yake, basi utakuta ni maiya ambayo ya kudumu. Na Mwenyezi Mungu ukishapata maiya yake, basi ujue ushafaulu. Kuna wachaji Mungu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amezungumzia kwamba inna Allaha ma'al yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumcha Mungu, kisha yuko pamoja na wenye kumcha Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia kwamba kuna wale ambao kwamba ma'al muhsinin, yuko pamoja na wenye kufanya hisani na wale wafadhili wenye kufadhili mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao. Sasa maiya hii imezunguka sana kwa wachaji Mungu. Maiyatullah imezunguka kwa wachaji Mungu. Maiyatullah imezunguka kwa wale ambao ni wahisani. Maiyatullah imezunguka kwa wale wenye kusubiri. Inna Allaha ma'as sabirin, ma'as sabirin, yuko pamoja na wenye kusubiri. Kila sifa njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameienzi na kuzungumzia kwamba niko pamoja na wao. Maiyatullah, ako pamoja na wahisani, ako pamoja na wenye kusubiri, ako pamoja na wenye kumcha Mungu, ako pamoja na wale ambao kwamba ni wenye kuwa karibu naye. Ukichunguza hizi maiya ndani ya Qur'ani utakuta zimejaa kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu amezieleza. Hiki ni kitambulisho ambacho Mwenyezi Mungu alikitangaza. Kwa hivyo ukiwa umeshapata kitu kama hichi, basi ujue ushafaulu fi dunya wal akhirah. Sasa hapa Mwenyezi Mungu katika maneno yake ameleta kitu chengine kwamba wa ana ma'ahu idha dhakarani, wewe ambaye umeweka dhana nzuri kwa Mola wako kwamba Mola wangu mimi niko na dhana nzuri na yeye, yeye ndiyo Ar-Razzaq, namdhania kwamba yeye ataniruzuku. Basi Mwenyezi Mungu akwambia kwamba pale mimi utakuta riziki inakusubiri, kwa sababu umefungamanisha dhana yako kwa mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mwenye dhana nzuri anapokuwa sasa anaendelea kuwa na dhana nzuri, akamkumbuka Mwenyezi Mungu, akamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamteremshia kitu ambacho kinaitwa maiya, ambacho kwamba ni cha maiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na niko pamoja na mja wangu, niko pamoja na mja wangu mwenye dhana nzuri na mimi pindi anapokuwa yuwanitaja. Njia za kumtaja Mwenyezi Mungu ametueleza yeye mwenyewe njia mbalimbali kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu kutaja neema zake Mwenyezi Mungu alizokuneemesha, kumtaja Mwenyezi Mungu majina yake Mwenyezi Mungu aloyataja, kwamba kuna majina ambayo ukiyataja ukitawassal nayo Mwenyezi Mungu anakupa utakacho. Kutaja jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni kubwa, Ismullahi al-A'zam, ukitawassali nalo basi Mwenyezi Mungu atakupa, na ukimwomba atakujibu dua yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kumtaja yeye, kumtaja kupitia majina yake, kumtaja kupitia pia neema zake alikuneemesha, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia zile adhkar ambazo tulifundishwa, ikawa mtu la ilaha illa Allah, ikawa mtu ni subhanallah, ikawa mtu ni alhamdulillah, ikawa ni mtu ni Allahu akbar, ukawa pia unamkumbuka Mwenyezi Mungu katika hali hii, unamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo kwamba alikuneemesha. Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur, ukawa unakumbuka zile neema. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, utapata maiyatullah unapomkumbuka Mwenyezi Mungu kwa neema zake, unapomkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kumtaja yeye kupitia majina yake, kwa kumtaja yeye kupitia adhkar, kupitia Qur'ani, basi utapata maiyatullah. Wa ana ma'ahu idha dhakarani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kifungu chengine akatoa challenge ambayo ni kubwa kabisa, akisema fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Hapa utajo wake na kumkumbuka, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbuka neema zake, kumtaja Mwenyezi Mungu kupitia adhkari na majina yake matukufu. Ukimtaja Mwenyezi Mungu fi nafsihi, Mwenyezi Mungu atambia mja wangu akiwa yuwanikumbuka kwa nafsi yake, ikiwa yuwanitaja kwa nafsi yake, basi mimi nitamkumbuka na nitamtaja kwa dhati yangu. Yani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ni kana kwamba anatuambia hata ukiwa peke yako, hata ukiwa peke yako, basi kuwa na mawazo ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu ambacho sisi tumeghafilika nacho sana. Kitu chenyewe ni fikra, ambacho hichi fikra pia ni katika ibada kubwa ambayo leo tumekosa ibada kama hii. Mtu anapokaa peke yake, basi unakuta hakuna kitu ambacho kwamba anachofikiria ila anafikiria pengine nyumbani watoto wake, anafikiria mke wake, anafikiria kazi yake, anafikiria. Hebu Muislamu ndugu yangu, ushakaa peke yako, ikawa shughulu shaghil ambalo linakushughulisha wakati ule uko peke yako, unamkumbuka tu Mwenyezi Mungu. Unasema Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, unakumbuka uadilifu wake, unamtaja Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake, unamtaja Mwenyezi Mungu kwa kukuruzuku kwake, unamtaja Mwenyezi Mungu kwa kila neema ambayo kwamba alikupa, ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza. Ikawa uko peke yako ndugu yangu, ikawa sasa ulimi wako unakwenda juu na ukirudi chini, mpaka mtu anakuona, kwani huyu jamaa amechizika nini? Mbona namuona kama yuwaongea peke yake? Kumbe unaongea na Mola wako, kumbe unaongea na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulimi uenda juu na ukirudi chini ni la ilaha illallah, ni subhanallah, ni la alhamdulillah, ni Allahu akbar peke yako. Sasa hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu atwambia dhakartuhu fi nafsi, nitamkumbuka katika dhati yangu. Ndugu zangu wasikilizaji, haya ni maneno mazito ambayo wewe ukikumbukwa na Mwenyezi Mungu kwa dhati yake, kama vile ulivyokuwa unadhana na yeye mazuri na ukamkumbuka kwa nafsi yako, basi Mwenyezi Mungu naye atahusu mahali maalumu kwamba ikiwa yeye ako peke yake, wacha na mimi mja wangu nimkumbuke. Wataka nini ndugu yangu? Ikiwa Mwenyezi Mungu anakukumbuka wewe kwa dhati yake mwenyewe, ajua fulani mja wangu anikumbuka, fulani mja wangu ananitaja. Hili jambo ni muhimu sana. Tunafundishwa katika kitu kingine ndugu zangu, tujaribuni kutenga wakati. Wewe ukasema wakati huu ni wa Mola wangu, ukasema wakati huu ni wa Mola wangu, hata kama ni masaa mawili, usifungue simu, achana na mobile phone, eka kando, Itupe kabisa simu yako, iweke nyumbani, enda faragha, hata kama ni msikitini, enda mahali kando kabisa kwenye kipe. Huu ni wakati, sitaki maneno mengi, sitaki simu, sitaki mtu aniite. Uko na Mola wako, ni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wasema huu ni wakati mimi na Mola wangu, sitaki maneno mingi. Hata simu huko nayo, wacha watu wakuone mteja. Hupatikani kwa binadamu, lakini wapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitendo kama hichi Mwenyezi Mungu anakizingatia sana. Angalia mja wangu ametenga masaa mawili kwa ajili yangu, yuanitaja kwa nafsi yake na mimi nitamtaja kwa nafsi yangu, kwa dhati yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ndipo anapomaanisha, ili kuwaambia binadamu Waislamu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, tengeni wakati wenu na Mola wenu. Ndiyo, kuna ule wakati wa jamai, tuko pamoja msikitini sote twamtaja Mwenyezi Mungu,